Katika miaka ya hivi karibuni, tasnia ya content creator nchini Tanzania imeendelea kukua kwa kasi, huku vijana wengi wakitumia mitandao ya kijamii kuonyesha vipaji vyao. Miongoni mwa majina yaliyozoeleka wa umaarufu mkubwa ni Anko Nzala, aliyefahamika kwa video zake za kuchekesha na maudhui yanayogusa maisha ya kila siku ya jamii. Anko Nzala alipata umaarufu kupitia video fupi za kuchekesha kwenye majukwaa kama TikTok, Instagram na Facebook. Uwezo wake wa kuigiza matukio ya kawaida kwa mtindo wa ucheshi umevutia maelfu ya mashabiki ndani na nje ya Tanzania. Wengi humpongeza kwa ubunifu wake pamoja na matumizi ya lugha rahisi inayowafikia vijana kwa urahisi. Umaarufu wake umeendelea kuongezeka kutokana na ushirikiano wake na mastaa mbalimbali wa burudani na watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii. Hivi karibuni alionekana akifanya content pamoja na Mohamed Dewji, yani maarufu Mo Dewji,
Ndio mchoro.
Alacamwe.
Huu ndio mchoro wa Simba. Fanyika hivi hivi.
Engineer Hellas.
Hapa ndo nani?
Ndio kiwanja ilikuwa hivi na swimming pool itakuwa hivi.
Okay.
GSM.
Goodbye.
Wala siku ingine wanipigiagi.
jambo lililozua mjadala mkubwa wa kuvutia watazamaji wengi mitandaoni. Wengi waliona tukio hilo kama ishara namna content creators wanavyoendelea kupata nafasi kubwa katika jamii na sekta ya biashara. Mbali na burudani, Anko Nzala ameendelea kuwa mfano wa vijana wengi wanaotamani kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii. Ameonyesha kuwa ubunifu na kujituma vinaweza kumuinua mtu kutoka hatua ya kawaida hadi kuwa na ushawishi mkubwa katika jamii ya kisasa ya kidigitali.